Kulikuwa na makorokoro, alafu kulikuwa na lijitu kama likinyago hivi, kama jitu, kama limtu yani.
Na tu wakati na tukisabo tu
Yani kuna kila kitu pale kwenye unaona.
likinyago.
Sasa lile kinyago nikashangaa likaanza kutoa sauti, linasemaje?
Eh. Eh.
Mjukuu wangu, nakuona mjukuu wangu, karibu sana.
Linasema kabisa.
Sasa nikashangaa, nikakitazama kile kitu kiko kama mtu lakini ni kimdoli, unaona, na kimechongwa kwa design kama fulani, ile plastiki fulani hivi, lakini kimechongwa kama mtu hivi. Sasa nikawa nafikiria, nikawaza, nikatafakari, nikasema oh, kumbe ndo wanafanyaga hivyo eh.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa nikahisi labda nikafanya utafiti huyu mtu atakuwa kuna sehemu anabonyeza nini, nikaangaza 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 nikasema sikuona pale anabonyeza.
Mm. Mm.
Kile kitu kikawa na kinaongea, kinaniambia kwamba mjukuu wangu sasa yeah.
Kikaongea live. Ina maana pale walitaka kama kujengea kitu ili waamini, si ndio hivyo?
Yeah. Kwa hiyo kile kitu kikawa kinaniambia kwamba mjukuu wangu sasa tumekuona, sasa tunakuomba kitu kimoja, yani tunataka ututunzie siri, usije ukasema vitu vyovyote vile kwa watu, la sivyo utatembea uchi.
Na wanachotaka ni siri. Unajua nini sawa?
Unaona?
Ni
Sasa ona, kila kitu kikanishangaza, ukanitisha. Unaona kwamba cha kwanza aliniambia nisitoe siri. Cha pili ni point niliyochukua pale. Namba mbili ya kwamba nikitoa tu siri nitatembea uchi, na kwamba nitakuwa kichaa.
unakufa. Maana yake utayeuka.
Unaona? Na kasa nikacheka kimoyomoyo, lakini nikasema kumbe ndo mnawatishaga hivi. Kwa kumbe oh, nikatambua hapo, nikapata tayari vision fulani hapa ambayo ikanipatia.
Kwamba hawa
Akumbe wale watu wanafanyaga vile kukutisha ili ufanyeje?
ili ukitishika tu
Wakishakutisha tayari watakuwa wameshakujengea imani kwamba wao wana uwezo.
wanaweza.
Na kwamba mtu anayekutisha na kwamba tayari yuko, yani wewe uko chini yake.
Maana yake ndio.
Unaona? Mtu anayekutisha na kwamba hauna uwezo juu yake. Yeye ndo ana uwezo juu yako.
Unajua wale tabia yao ni nini? Sawa, nikurudishe nyuma kidogo.
Ehe.
Nimesahau kidogo, sawa.
Ehe.
Walichuma na kajani hivi, sawa.
Ehe.
Eti kale kajani wanakuja kukuonyesha huwa unajua mmea kama mmea huwa una seli, sawa.
Mhm. Mhm. Eh.
Zile seli huwa kuna njia fulani hivi ni kama tu matawi, hata na binadamu wanazo hizo njia.
Mhm.
Yaani ni tunapita, manake ndio kama tunatopitisha damu.
Ni kweli. Eh.
Sasa anaanza kukudanganya kwamba angalia hii njia hapa hivi.
Achana hayo mama. Yaani hao ni story hizo ni mbwembwe.
Na kukuonyesha eh.
Sikiliza nikwambie. Hizo ni mbwembwe. Kwa kweli mimi baada ya hapo nikajifunza kitu kimoja, kumbe wale watu wanatengeneza kitu kinachoitwa imani.
Wanakutengenezea imani
Wakishakutengenezea imani, ile imani wanaikoleza kwa vitisho.
na wanakutisha.
Wakishaanza kukutisha kule tayari unaamini kwamba wale jamaa kumbe wanawe nikitoa tu siri kidogo hivi nitakuwa kichaa kweli.
Umekwisha.
Kwa hiyo mnamkuta mtu anayeishi kwa kumwamini mganga, anaishi kwa vile vitisho alivyotishwa kwa mganga. Kwa anaishi kwa hofu na mashaka. Ndio unamkuta tajiri kabisa mkubwa, yani ana hela zake tu nyingi fresh. Unaona? Unamkuta halali nyumbani kwake kwa amani. Unaona? Au unakuta usiku ukiingia anaenda kulala kwenye miembe.
Kwamba kalale kwenye makaburi.
Unaona? Unaona ni kwa sababu gani? Vile vimasharti vya aliwekewa na waganga wake.
Hapa anaambiwa kwamba asipoenda kulala kule anafilisika.
Unaona? Anafilisika. Kwa anakuwa anazingatia kwa sababu tayari walimjengea imani ya kwamba hapo ukifeli tu hapo mali zako zote zinafanyaje?
Zinaisha.
Kwa anafanya hivyo kwa sababu imani yake inampelekea kwamba akisipofanya hivyo atafanyaje?
Atafilisika.
Atafilisika.
Kwa anakuwa yani kitu anakiweka yani kinakuwa cha kwake.
Unaona?
Alafu kitu kile kinakuwa public, maana yake mtu mwingine hawezi kujua.
Hiyo inakuwa ni vision ya kwake mwenyewe. Kumbe ni after tu kwamba kamweka ameweka
Maana yake mtu anaweza akaishi ndani ya miaka hata tuseme miaka 10. Maana yake hata mtu mwingine asijue kwamba anafanya nini.
Kwamba wewe anaishi ama ana mafanikio gani? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu anaishi kwa sharti la vitisho vya yule mganga. Mganga anapokupa sharti, lile sharti huwa linakuja na vitisho.
Ndio. Yakuja na vitisho.
Ni mimi nadhani mtazamaji umenielewa mpaka hapo. Kwamba yule mganga cha kwanza alinipa.
Sio mtazamaji tu, hata na mimi nakuelewa.
Hata wewe hata mimi unanielewa nadhani. Unaona, baada ya yule mganga kuniambia kwamba nisitoe siri, kilichofuata pale akaniambia nikitoa tu siri nitafanyaje?
Utayuka.
Nitayeyuka, nitavua, nitakuwa nitatembea uchi manake. Sasa ni mimi ndani yangu namjua yumo mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo. Nikawa nacheka kwa ndani ndani nikasema laiti ungekuwa najua yule jamaa aliyemo ndani yangu hii. Alifufuka makaburini kwa ajili yangu. Alitoka baada ya siku tatu. Na baada ya kutoka pale aliingia kule kuzimu kwa shetani yule mkuu.
Usingeamini.
Unaona? Akakaa siku tatu.
Alafu mbona ngoja nikurudishe nyuma kidogo.
Unaona? Ehe.
Unajua mimi katika maisha ya binadamu mimi yamenishangaza kitu hiki kimoja.
Ehe.
Hata na wewe hapo unayenitazama Bujepa TV, sawa?
Ehe.
Kitu ambacho kimekuwa kimenishangaza sana katika maisha yangu.
Mm.
Watu wengi hata na unayenitazama wamekuwa sana wahanga wa kumuogopa mchawi.
Mhm.
Ila shetani hawafanyeje?
Mhm.
Hawamuogopi.
Unajua, sikiliza nikwambie.
Mimi sikia nikwambie kwanza pointi yangu, sawa?
Ehe. Ehe.
Imekuwa yani hiyo ni kitu ambao watu wanaogopa sana. Mchawi, ukimwona mchawi, wewe mchawi. Lakini mtu akisema hivi shetani, anamchukulia simple. Sasa wewe unajikuta tu unamfanyaje? Unaomba kwa Mungu kwamba Mungu nisaidie, shetani ashindwe kwa jina la Yesu, simtaki katika familia yangu, katika wazazi wangu, katika mambo yangu ninayoyafanya, hata katika safari zangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Shetani ashindwe kabisa. Na unamkemea.
Mhm.
Ukishamkemea, ila akitokea hapa mchawi hadharani unalala mbele.
Unalala mbele.
Unalala mbele.
Una
Unashindwa kujua kwamba shetani ndo nani?
ndo mchawi.
Ndo mkuu wao wa wachawi.
Yaani kiufupi mchawi ni agent wa shetani.
Sasa ni agent tu, ni agent tu.
Yeah.
Lakini kwa ambacho inatakiwa yani kwanza usimuogope mchawi. Unaona? Usimuogope mchawi, usiogope mganga.
Mhm.
Unaona? Usiogope mchawi, usimuogope mganga, usimuogope shetani kama hivyo ulivyo na ambavyo humuogopi sasa hivi. Mimi nina 100% watu kabisa hawamuogopi shetani. Na huwa wanamuomba Mungu, anamaanisha wakimkemea shetani, sawa, kwa jina la Yesu. Lakini mchawi akitokea au mzimu ukitokea, watu wanastuka, wanalala mbele.
Ni kwa sababu gani? Wanashtuka kwa sababu gani? Kwa sababu mzimu au mchawi anakuja kitofauti. Ni kwa sababu gani? Mchawi anapokutokea anakuja kwa design nyingine. Anaweza kutokea hapa akatokea pale akapotea. Kwa lazima ushtuke kwa hali ya kawaida ile.
Kwani sina shetani hilo linapotea?
Unaona? Sasa shetani hakuna mtu aliyewahi kumuona shetani. Unaona? Kwa hiyo shetani anakuja kwa design hiyo.
Kwa hiyo wanamchukulia simple tu.
Unaona? Kwa hiyo ndo maana shetani hawajawahi kumuona na wasijue kwamba mchawi ndo agent wake. Unaona?
Wanashindwa kujua hilo.
Na vile alivyo mchawi unavyomuona na matendo ya shetani ndo yale yale. Kwa sababu mchawi anachokifanya anafanya kile ile tabia ya shetani ndo anayoifanya mchawi. Unaona? Kwa hiyo wanashindwa kutambua kwamba yule mchawi ni agent wa nani?
Wa shetani. Hapo ndugu shetani.
Kwa hiyo hapo anamwakilisha nani?
Hapo ndugu Peter, sawa?
Ehe.
Ndugu mtazamaji kabisa unayetazama Bujepa TV, siku moja nataka ndugu Peter tukawatembelee waganga, tuwapeleleze, tujue vitu wanavyovifanya na tujue.
Ehe. Eh. Ngoja nishule kidogo hapa.
Ndugu zangu mnayotutazama ndani ya Bujepa TV, endeleeni kutuombea. Siku moja tunataka tukafanye interview na waganga, tuwaulize wanafanyeje au wanapataje mpaka mtu anaingia kingi, maana yake mpaka wanamuagua. Endeleeni kabisa kutuombea. Siku moja tutafunga safari na tutaenda na bodi yetu ya Bujepa TV na tutafika hadi kwa mganga, tunawasiliana naye, tutazungumza naye.
Mhm.
Endeleeni kutuombea, maana sio kitu cha kitoto.
Ni kweli hicho kitu tutakifanya bila, yani nadhani Mungu atatufanikisha juu ya hilo. Lakini we mtazamaji endelea kututazama na kutufuatilia zaidi, lakini kikubwa zaidi tuombee sana, na pia endelea sana kufuatilia Bujepa TV.
Asante.
Utapata vitu vingi zaidi. Cha kukushauri na cha kukutia moyo, acha mambo ya kuamini waganga wa kienyeji.
Watakuita mchawi.
Hey, utapotea.
Ndio.
Kwa sababu experience walionayo wanatumia saikolojia yako. Wakisha kugundua kwamba saikolojia yako wewe tatizo lako liko eneo fulani, wanapitia kwenye hilo tatizo kukuingizia vitu ambavyo vitakuteka moyo wako. Akishagundua saikolojia yako anaingiza vitu vyake ili ya kutengenezea imani, muamini yeye. Ukishamwamini tu tayari atakuingiza kwenye mambo ya kukutapeli. Utaona kwamba unafanikiwa, lakini usijue kwamba umejiingiza kwenye mtego bila kujua wewe. Ukishaingia tu kwenye mtego wake, ni kwamba utaishi kwa hofu na mashaka. Ni kwa sababu unamwamini yeye. Kwa sababu mganga anakuaminisha kwa vitisho. Ukishaamini vitisho vyake tayari umeingia kwenye nini?
Kwenye ushirikina.
Kwenye ushirikina.
Sasa wewe kama kijana kama mimi unayenitazama hapa kioo, kwenye kioo, sawa? Uwe mchawi au wewe ndugu Peter uwe mchawi. Hapo ni jambo la kusikitisha, yaani ni jambo kabisa la kushangaza.
Yaani ni kitu ambacho cha ajabu sana kwa kweli.
Unajua ni kitu ambacho watakushangaa watu wengi.
Yaani kwanza hivi
Au mtu tu akugundue kwamba unamwekea dawa mlangoni kwake anakanyaga, yani Ndugu Peter kabisa ni mchawi.
Sema. Hivi jamaa kule kule ndo wamekuwaga hivyo huyu jamaa. Yule mtumishi kabisa wa Mungu.
Bila kusahau kabisa, endelea kutazama Bujepa TV na Mungu atakubariki ndani ya Bujepa TV.
Aise.
Daniel John hapa.
Peter Nicolaus ndani ya Bujepa TV.
Endelea kutuombea kabisa na kusubscribe. Siku moja tutaenda kwa mganga kufanya interview na mganga.
Usichoke kutufuatilia ndani ya Bujepa TV.
Asante. Asante. Bye bye.
Bye.